Yes, Yusuf Wekundu wa Msimbazi, Simba tayari wako pale mkoani Mwanza na wanatarajia kupepetana nao Pamba Jiji katika dimba la CCM Kirumba. Binafsi unautazamiaje vipi mchezo ama tutarajie mchezo wa aina gani?
Tutarajie mchezo mgumu sana kati ya Simba na Pamba Jiji kwa sababu Simba watahitaji kuendelea kushinda mechi ili waendelee kuweka gap kati ya yeye na wapinzani wake, sio? Lakini ukumbuke Pamba watahitaji kushinda mechi dhidi ya Simba ili waongezee credit kwenye uongozi, lakini pia hata kwenye makocha. Naamini ni mechi ambayo wachezaji wa Pamba Jiji wataitumia kama fursa yao kuweza kujitangaza zaidi kwamba namna gani ambavyo tunaweza kuwa na discipline mbele ya timu kubwa ambayo ina kila kitu. Hicho ndo kitu pekee ambacho nakitazama, lakini mbali na hapo ni mechi ambayo kama wanaamini watashinda itakuwa ni mechi yao ya pili, kwa sababu hawajaanza msimu vizuri sana. Katika mechi 11 ambazo wamecheza wamefanikiwa kushinda mechi moja pekee, lakini mechi nne wakiwa wamepata sare, mechi tano wakiwa wamepata sare na moja wakiwa kwa maana hizo mbili zingine walikuwa wamepoteza.
Mechi tano.
Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana, lakini sioni kama wakiingia timu ya kwanza mbele ya Simba kutokana na aina ya wachezaji ambao Simba wanao. Ili Pamba Jiji waweze kufanikiwa, kwanza watahitaji kuwa na discipline, kwa maana ya nidhamu. Wajue aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukutana nao, lakini pia wajue namna ambavyo tunaweza kuwa kama underdog then baadaye tukaibuka kama mshindi. Nidhamu ambayo wanapaswa kuingia nani, kumheshimu mpinzani wao, kucheza muda mwingi wakiwa kwenye eneo lao, then waweze kutumia ile mipira ya counter attack. Huo ndio mfumo pekee ambao hizi timu za madaraja ya kati unaweza kuzitumia mbele ya timu kubwa, kwa sababu utegemei mechi kama ya Simba Pamba Jiji aje afunguke apishane na Simba. Inawezekana akapata dhahma kubwa sana, lakini kama anakwenda kwa nidhamu, aidha kwa kukaa nyuma kucheza mpira wa mid block, kwa maana ya kuwa anakabia nyuma, kwa maana kwenye eneo lake la kiungo, inawezekana ikawa faida. Hata kama atafungwa atakuwa anafunga mabao machache kuliko ambavyo ataingia kwenda kupishana na Simba ambayo hivi sasa inatafuta alama kuendelea kujiweka kwenye kilele zaidi na si kutaka kupoteza tena, kwa sababu baada ya Young Africans kupoteza, unaiona nafasi ya Simba, matumaini ni makubwa sana kwenda kutoa taji. Sasa ili utoe taji unahitaji kushinda mechi nyepesi nyepesi kama hizi, na hizi ndio mechi pekee ambazo kama Simba ama timu yoyote huwa inazitumia kama njia ya kujikusanyia pointi ambazo unaweza ukasema zinakuweka kwenye ramani fulani ya kile ambacho unakishindania. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana, lakini naiona Simba ikiingia kama timu ya kwanza kutokana na ubora ambao inao, lakini pia kama umemsikia kocha Fadlu Davids anazungumza kwamba wachezaji walikuwa kwenye timu zao za Taifa Stars, so kurejea kwao hakutohitaji nguvu kubwa sana yeye kuweza kutumia kuanza kuwaeleza wachezaji nini wanapaswa kufanya, kwa sababu kule ambako wengi wao wachezaji wa Simba ni kama walikuwa kwenye mataifa na wataja kama
Yes. Wametumika yani, walikuwa wanacheza.
yes, unamtaja Steven Desse Mukwala, unamtaja Valentino Nouma, kina Mohamed Hussein pamoja Kibu Dennis, Shomari Kapombe, Musa Kamara pamoja na Aishi Manula.
Ndio. Valentino Nouma, Kamara.
Hao wote ni wachezaji ambao wamekuwa kwenye kile kikosi cha kwanza cha Simba, unaweza kusema. Mbali na Aishi Manula ambaye amekuwa na ana hiyo tabia ama unaweza kusema amekuwa haingii sana kwenye kikosi cha kwanza, lakini ukijaribu kutazama kwenye hao wachezaji wote ni wachezaji ambao wana madaraja makubwa ya kiuchezaji na unaweza kuwatumia kwenye mechi yoyote ambayo unahitaji kuwatumia, kutokana wamethibitisha daraja lao kwenye mechi za kimataifa, lakini pia wamethibitisha kwenye mechi za NBC Premier League. Toka msimu uanze, unaitazama Simba ni miongoni mwa timu ambayo kwa msimu unaweza ukasema imebadilisha vitu vingi sana kwenye timu yake. Namna ambavyo hivi sasa wanaingia pale anapokucheza na mpinzani, amekuwa na nidhamu kubwa sana, mbali na ukubwa alionao, lakini amekuwa akiingia kwa discipline kubwa, akijua wapinzani ambao wanakutana nao wote ni wachezaji, ni timu ambazo zina tamani kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba anakwenda kuibuka kama timu ya kwanza, lakini hapaswi kuingia kama ambavyo imekuwa, yani upaswi kuingia kawaida kawaida. Unajua faida ambayo Pamba Jiji wanaipata baada ya break ya kupisha kalenda ya FIFA, kwa maana hizi timu za mataifa wamepata muda mwingi sana ila kurekebisha makosa ambayo walikuwa nayo, sio kwa sababu hawajaanza msimu vizuri sana, na huu muda timu huwa Zinautumia kuweza kurecover na kuangalia baadhi ya madhaifu ambao walikuwa nayo ili waweze kujiboresha zaidi. Kama Pamba wanahitaji kushinda mechi, maana yake itabidi katika yale makosa ambayo wameanza nayo msimu kwenye zile mechi ambazo wamecheza, basi wanapaswa kuwa wameboresha kufikia 80% na kuendelea ili aweze kushinda mbele ya Simba. Lakini kama ataingia ama kama atacheza kama ambavyo ameanza ligi, inawezekana ikawa ni miongoni mwa mechi ambazo Simba anakwenda kushinda kwa mabao mengi zaidi.
Bana Yusuf, faida ambayo wanaipata Simba ya kuwa na wachezaji ambao walikuwa katika baadhi ya mataifa na wakatumika, faida kubwa wanaipata hasa ni ipi kwa upande wao, hasa kwa Fadlu kama ambavyo amezungumza?
Naam. Faida unayoipata kwanza, kama mchezaji ametoka kucheza mechi ya kiushindani, sio?
Yeah.
Inakuwa ni nzuri zaidi kama hajaumia, lakini kwa maana kama ameumia inakuwa ni mbaya, lakini kama amerudi kwenye akiwa hajaumia, hajapata majeraha yoyote, kuna kitu kikubwa sana ambacho amekiongeza, kwa sababu hii kalenda ya FIFA, kwa maana haya mapumziko huwa na matokeo ya positive pamoja na negative. Matokeo ya positive ni kwamba timu mchezaji akiwa anacheza kwenye mechi kadhaa, kama ambavyo walitumika wachezaji, huwezi ukasema ni wachezaji ambao unavyorudi kwenye ligi utaanza upya tena. Tayari kunakuwa na kitu kile ambacho cha ile hali ya upambanaji inakuwa bado wanayo, na ile damu unaweza ukasema bado haijapoa, bado itatamani kuendelea kucheza zaidi. Lakini kama mchezaji, kwa maana kama umepata breki, kama ambavyo nimesema kuna matokeo chanya na negative. Kwenye upande wa positive tumezungumza. Upande wa negative ni pale ambapo timu yako wachezaji hawajaenda kwenye mataifa na wapo. Maana yake kama damu ya wachezaji, kwa maana damu ya wachezaji ni kama inapoa. So unahitaji kuanza kuja kuwashtua tena, hata kama unafanya mazoezi kila siku, lakini kuna ile mechi ya kiushindani ambayo tunahitaji. Ile mechi ambayo inaweza kufanya mchezaji akawa kwenye fitness level yake ambayo ameanza nayo msimu. Sasa hiyo Simba wanakwenda kunufaika nayo kwa sababu wachezaji sio tu waliitwa na wakacheza. Maana yake kuna kitu tunasema kwamba kama mchezaji amepata nafasi ya kucheza, bado kunakuwa na ile hali ambayo alianza nayo msimu ya kiupambanaji, lakini pia anakuwa kwenye upande wa positive zaidi, anakuwa kwenye ile fitness level yake inakuwa haijashuka, kwa sababu wachezaji wanavyokuwa wanakaa nje fitness level huwa inashuka, na mchezaji hata mind game huwa inabadilika, anaanza kuhisi kwamba yani mwili unaanza kurelax, kitu ambacho kwa mchezaji hakitakiwi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani faida ambayo Simba wanaipata, kwanza wachezaji wao wengi wamerudi, lakini wakiwa hawajaumia, lakini pia wako kwenye utimamu wa kiushindani ambao unaweza ukasema kocha anaweza kuwatumia kama njia ya kwenda kuishinda mechi ya kesho. Lakini pia mbali na hilo, unaitazama squad ya Simba kwa hivi sasa ina wachezaji wengi sana ambao ni bora, wachezaji ambao kwenye msimu uliopita hawakuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani discipline ambayo kocha amekuwa nao kwenye kuwapa wachezaji kile ambacho wanapaswa kukipokea kutoka kwa mwalimu ni kitu pekee ambacho Fadlu anaonekana amefanikiwa sana, kwa sababu amejaribu kubadilisha baadhi ya wachezaji ambao toka msimu uliopita ama hata ambao wamesajiliwa msimu huu hawakuonekana kama watakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Unamtaja mchezaji kama Steven Desse Mukwala, si mchezaji ambaye of course alikuwa na kiwango kizuri sana wakati msimu unaanza, lakini unamtaja hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika kwenye matukio ambayo yamenufaisha Simba. Kwa hiyo mimi nadhani hadi hivi sasa unaweza kusema Fadlu Davids na kikosi chake wako eneo salama.
Bana Fadlu Davids na kikosi chake wako eneo salama.